Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi inaitwa Kijiji Chetu iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mzee Nguvu Mali alikuwa anazungumza na mke wake. Ilikuwa ni mara baada ya mtoto wao Asa kukimbia na wale wageni kuelekea mjini. Karibu sana, hii ni sehemu ya 8. Ilikuwa ni asubuhi mwanana kabisa kwa upande wa mjini, na alionekana kijana Ino akiwa yuko njiani akiwa anafanya mazoezi ya kukimbia, na huku alikuwa anasikiliza mziki kwa kuvaa earphone zake. Alikimbia taratibu kando kando ya barabara mpaka alipojikuta alikuwa anafika kwenye kona moja ya barabara, kisha alikunja kushoto. Alikwenda mpaka kwenye usawa wa nyumba moja ambayo hii ilikuwa inaonekana mbele ya macho yake. Ino alipofika kwenye ile nyumba hakutaka kupoteza muda. Alichokifanya ni kugonga mlango na kisha alitulia kusikiliza kama atajibiwa. Wakati huo Ino yuko nje akigonga mlango, huko ndani alikuwa anaonekana Wande akiwa anamalizia kuvaa viatu. Mara simu yake nasikika alikuwa anaita na kuasa alikuwa amelala kitandani. Taratibu sasa anaichukua simu yake na kuitazama kwa muda, na kisha anaikata na kuirudisha kitandani, kisha anamgeukia mdogo wake ambaye huyu alikuwa bado yuko kitandani anajigeuza geuza tu. Sasa mimi naenda kwenye mazoezi mara moja, Wande alizungumza vile na mdogo wake Asa. Sawa, Asa aliitikia vile na huku alikuwa bado tu amejilaza pale kwenye kitanda. Bila kuchelewa sasa Wande anatoka ndani na kwenda kuungana na Ino, na kisha wanaanza kukimbia wote kwa pamoja, na huku alikuwa anazungumza mwalimu matatu njiani. Vipi sasa mpango wako ukoje kuhusiana na elimu ya mdogo wako Asa? Kwa sababu najua umri wake unasogea. Ino alianzisha mazungumzo haya. Kusoma lazima atasoma tu Ino, lakini kile ambacho nakianza mimi ni kwamba primary atasoma kawaida tu, lakini sekondari itabidi asome kama nilivyosoma mimi. Kwa sasa tumpeleka form 1 mpaka form 4 miaka miwili. Ya, unahisi atakuwa na upeo kama wako wewe? Kwa sababu kufaulu QT sio kazi rahisi. Kabla Wande hajamjibu Ino, sasa simu yake inaanza kuita. Anatoa na kisha kuitazama na kisha anamjibu Ino. Ya, kwa nini siwezekani? Alizungumza pale Wande, kisha sasa anapokea simu ile na kuzungumza. Yes, Rahima mami, mambo? Maidi ya tafadhali by saa 5 kamili kuna meeting yetu, tusichelewe. Ilisikika sauti ya Rahima kwenye simu ya Wande. Wala usijali kabisa mami, na nimetoka kumpigia Ino hapa naona simpati hewani. Simu yake imekata moto, lakini uzuri ni kona hapa. Alizungumza vile Wande na huku alikuwa anamgeukia Ino na kutabasamu. Basi naomba msisitize naye kwamba sichelewe kwenye kikao, sawa? Aya mami, basi poa. Alizungumza pale Wande na kisha alikata simu. Kwani vipi? Ilibidi sasa Ino aulize vile. Ushamsahau tena dada, msisitizwe. Anasisitiza kwamba tusichelewe kabisa kwenye ishu ya kikao. Alizungumza pale Wande na huku alikuwa anaweka simu mfukoni. Vipi, unabuku hapo tuchukue maji? Ino alizungumza pale na huku alikuwa anajikagua kwenye mfuko wake mwenyewe. Alafu na bukubuku zangu nyingi tu nazihesabia Ino, unajua. Wande alizungumza pale na huku alikuwa anatoa pesa kwenye mfuko wa truck yake na kumkabidhi Ino. Haraka sana Ino sasa alichukua pesa ile na kwenda dukani kununua maji, na huku alikuwa anamwacha Wande akiwa anamsubiria kando kando tu ya barabara. Mara baada ya muda kidogo sasa kupita, walionekana wakina Rahima walikuwa wamekusanyika kwenye maeneo ya chuo chao wakiwa wanajadilia na mambo yao, na haswa walikuwa wanajadilia na masuala ya research ambayo hii walikuwa wametoka kuifanya huko kijijini Gwara. Hivi Ino, wewe ni shabiki wa timu gani? Kama juzi Chelsea walishinda ukashangilia wewe, halafu hata jana Man U pia wameshinda ukashangilia vile vile. Unajua mimi sikuelewagi kabisa wewe ni timu gani. Alisikika vile Rahima alikuwa anaanzisha mazungumzo kwa kumcharua Ino. Mimi ni Arsenal lakini anashana kweli mikeka yani. Kwa hivyo na wewe baba una beti siku hizi ama? Sasa unafikiri tutaishi kwa bomu tu peke yake hapa chuo? Ino alijibu vile na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Wakati wanaendelea tu na mazungumzo hayo, mara akaonekana msichana mmoja alikuwa anapita karibu na maeneo ambayo alikuwa amekaa Ino pamoja na Rahima, na kisha Ino sasa haraka alionekana kumgeukia huyo msichana na kumtazama kwa macho ya tamaa. Rahima alimtazama Ino kwa umakini Na kwa alikuwa anasikitika kwa kutikisa kichwa chake. Na Ino alipomaliza kumtazama huyu msichana sasa akarudisha macho kwa Rahima na kukuta alikuwa anamtazama yeye na kujikuta walikuwa wanabaki wanatazamana tu. Hivi Ino, unajua kwamba Wande anakuvumilia sana wewe? Rahima aliuliza vile. Fahari ya macho bwana, kutazama sio dhambi mbona? Tamaa tu, hauna lolote wewe. Wakati Ino pamoja na Rahima wakiwa wanaendelea tu na kubishana kwao, mara kaonekana Amy pamoja na Amani walikuwa wanaongozana kwenda kukaa kule ambako walikuwa wamekaa wenzao. Mara baada ya kufika sasa walianza kusalimiana kama ilivyokuwa kawaida yao, na kisha wakakaa na kuanza kuzungumza kwa pamoja. Kwa mbali Wande naye sasa akawa anaonekana kujiongea walipo wenzake, na huku alikuwa anaonekana kuwahi sana, maana alikuwa ni kama amechelewa hivi na wenzake walikuwa wakimsubiria yeye tu. Wande alifika mpaka pale ambapo alikuwa amekaa wenzake na wote walikuwa wanamtazama yeye bila kuzungumza kitu, na ndipo Wande sasa akanyanyua mkono wake na kuitazama saa yake mkononi na kisha alizungumza. Oh, asante Mungu sijachelewa kumbe. Alizungumza pale Wande na huku alikuwa anakaa chini. Yaani hapa nilikuwa naangalia saa tu ambaye angefika baada ya saa 5 kamili. Faini ingemhusu. Rahima alidakia vile. Mbona saa mara ya mwisho alichelewa na kufanya chochote? Emi akajikuta akiwa anaropoka vile. Unajitoa ufahamu si ndio Emi? Vile vinywaji ambavyo tulikunywa ile siku alivilipa nani sasa? Rahima kauliza vile. Jamani, kusema kweli mimi binafsi nammisi sana Sam. Wande alidakia vile. Mungu aendelee kupumzisha mahali pema peponi. Amin. Rahima alimalizia vile kwa dua. Ehe, Wande, Jackie anaendeleaje? Amani aliuliza vile. Nilizungumza naye mara ya mwisho jana usiku, anaonekana mwenye nguvu kiasi, japo nilivaa viatu vyake niweze kujua anachokipitia ni kitu gani. Alafu jamani, mara baada ya kikao hichi mnaonaje kama tufanye jambo? Twende tukampitie Jacqueline tumjulie hali. Rahima alitoa wazo. Yaani wazo zuri. Hino alidakia vile. Okay jamani, sasa Rahima fungua kikao basi. Amy aliamua sasa kufunga mjadala kuhusu Jacqueline. Swala la research limeisha na tumeshaikabidhi tayari, lakini tumekutana hapa kwa ajili ya kuona kwa namna gani sisi kama sisi personally tunaweza kufanya kitu kwa ajili ya kuwa msaada kwenye jamii zenye changamoto kama ilivyokuwa jamii ya kule Gwala. Najua kabisa kwamba kurudi kule itakuwa ni ngumu, lakini naamini zipo jamii nyingine nyingi zenye changamoto kama zile. Na kila mmoja sasa aweze kuchangia anachofikiria ni kitu gani. Rahim alifungua kikao na huku alikuwa anaandika baadhi ya vitu kwenye notebook. Watu walikaa kimya tu kwa muda na kila mmoja alikuwa na wazo la kwake, na baadhi walikuwa wanatazamana tu usoni kuona ni nani atakayeanza kuzungumza kuhusiana na hili swala. Binafsi mimi nilikuwa nawaza kuna haja ya sisi kuanzisha kama organization na ni government organization, kwa sababu kupitia hizi ngozi kwanza tutakuwa tuko very security, serikali itakuwa inatutambua rasmi kabisa. Lakini pia la pili itakuwa ni rahisi kwetu kuzunguka kwenye hivi vijiji vyenye changamoto kama ilivyokuwa kule kijijini Gwala. Hivi jamani, mnakumbuka changamoto za kule, ukosefu wa vyoo, huduma za matibabu, ukosefu wa maji safi na salama? Emi alianza kutoa mawazo kama hayo. Mimi nilikuwa na wazo tofauti, lakini hili la Emi liko proper. Ino na sasa lidakia vile. Wewe sema unajuaje sasa, labda la kwako litakuwa bora zaidi ya Emi. Rahim alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama tu Ino usoni. Jamani, mimi si ndio mwenye wazo sasa, mimi mwenyewe ndio nasema wazo langu sio bora, lakini hili la Emi ni bora zaidi. Kwa hivyo limepita hilo. Ino alisisitiza vile. Mara baada ya Ino kuzungumza hivyo, walionekana wenzake wote walikuwa wanamtazama na kuanza kuangua vicheko. Ehe, haya Amani, huwa unasemaje? Alisikika tena Rahim alikuwa anazungumza na huku alikuwa anampatia ruhusa ya kuzungumza Amani. Na mimi la kwangu halifui dafu mbele ya hili wazo la Emi. Naliweka kaponi tu. Amani alizungumza pale na wenzake wakacheka tena. Kwani leo jamani, nyi wanaume mna kitu gani? Wande aliuliza vile na huku alikuwa anaendelea kucheka. Mimi namuona fursa ya kutekeleza fedha kupitia hili wazo la Emi. Amani alikazia vile. Mara baada ya kusikia hivyo sasa akaonekana Rahim alikuwa anaweka peni chini na kisha anakaa vizuri tayari kumsikiliza Amani kwa kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Na wengine nao sasa wakaanza kumtazama Amani kusudi wapate kusikia alikuwa anahitaji kuzungumzia kitu gani. Kwanza kabisa nataka niweke clear. Huwezi kuendesha hiyo organization kwa matakwa yako mwenyewe bila kupata misaada kutoka nje. Ni lazima pawepo na andiko la mradi, na kwenye hili andiko kila kitu kitajieleza mle kwamba sisi na wakina nani tunataka kufanya kitu gani na kina nani na kwa namna gani. Na mimi nawahakikisha kwamba tuna uhakika wa kupata supporters kwa 100%, kwa sababu jamii ambazo zinapitia changamoto kama zile za kijiji cha Gwala ziko nyingi. Amani alizungumza pale kwa kujiamini kweli kweli. Na tena hapo sidhani kabisa kama kutakuwa na haja ya kuajiriwa tena, kwa sababu hata sisi fungu letu litatoka kwenye pesa za hawa hawa donors. Ino pia alidakia vile. Wande anaonekana sasa kupiga makofi taratibu kuonyesha kwamba kile ambacho alikuwa amezungumza Amani pamoja na Ino kilikuwa ni kitu kizuri, na mwisho wa siku wenzake wote wakajikuta nao sasa walikuwa wanapiga makofi ili kusudi kuwaunga wenzao Amani pamoja na Ino. Kwa sasa tunawezaje kuwapata hawa donors? Wande aliuliza vile. Mbona umeenda hatua mbili mbili? Hatuanzi kwanza na donors, tunaanza na usajili wa organization. Lazima tuende BRELA tukakamilisha usajili wa shirika kwanza, na mara baada ya usajili ndio mambo mengine yatafuata. Amani alitoa ufafanuzi vile. Lakini jamani, kumbuke kwamba hiki ambacho tunakipanga hapa sio cha leo wala kesho, ni baada ya kugraduate. Rahima aliwakumbusha vile kitu wenzake. Na ukisema kusubiri mpaka tutakapo graduate tunafeli hapo. Usajili mbona simple tu, tuanze kufuatilia usajili kwanza, na mara baada ya kukamilisha usajili tuje kwenye kuwasacha wa donors. Amani alitoa wazo vile. Anaonekana sasa Rahima alikuwa anaitikia kwa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa amekubaliana na ushauri wa Amani, na huku alikuwa anawatazama wenzake kuona na wao walikuwa wanataka kuzungumzia kitu gani, lakini wenzake wote wako kimya wakimtazama yeye tu. Amani pamoja na nyinyi na wabidi sasa mwanze kufuatilia usajili kule BRELA ili kujua gharama zake zikoje. Wakati wa mimi Wande pamoja na Eno sisi natubidi sasa tushughulikia uandishi wa hili andiko. Kuna mtu namjua hapa mimi, rafiki yake na mjomba wangu. Yeye yuko vizuri kweli kweli kwenye mambo kama haya. Na tusichukue muda mrefu, mimi nadhani after 2 weeks kutakuwa na haja ya kukutana na kupeana updates. Rahima alitoa mwongozo na huku alikuwa anaandika kwenye notebook yake na wenzake wakipokea kwa umakini kweli kweli. Na huku kijijini bwana, maisha yalikuwa yanaendelea tu kama kawaida, na ndipo sasa unapokuja kujua ule msemo wa Waswahili ya kwamba kuchanika kwa mkeka ama jamvi sio mwisho wa maongezi. Wewe chana mkeka tu, sisi tunaenda kuchukua vilago, na ukisema uchane na vilago hatuna shida, sisi tunakaa chini ili mradi mazungumzo yetu tuliyoanzisha yaishe. Alionekana sasa Mkatakamba alikuwa anazungumza na mke wa Kipyenga, bibi ambaye huyu anaitwa Sona, na huku alikuwa anatembea kuelekea nyumbani kwa Kipyenga. Sona anaonekana kichwani alikuwa amebeba mtungi kuashiria kwamba alikuwa ametoka kisimani kuteka maji. Bila shaka huu mgo ni wa kwetu, alisikika vile Sona alikuwa anazungumza. Haswa, lakini si nitamkuta ndugu yangu nyumbani? Mkatakamba alijibu vile. Ndiyo, yuko ndani, alafu pole sana kwa yote aliyotokea, alizungumza vile Sona, na huku alikuwa anatoa mtungi wake chini. Na nimeshapoa tayari. Unajua nilitamani sana siku moja na mimi niishi na Asa kwa upendo na maelewano kama ambavyo wewe unaishi na ndugu yangu. Lakini ndio hivyo tena, imeshashindikana. Usijali, hili ambalo limetokea limeshatokea. Unao muda mwingine wa kufanya uchaguzi ambao utakuwa bora zaidi, alizungumza pale Sona, na huku alikuwa anaonekana kwenda zizini kwenye mifugo. Sawa basi, acha mimi nizungumze na huyu jamaa hapa, nadhani utatukuta Na mimi si kawaida, narudi muda sio mrefu tu, alizungumza pale Sona, na huku alikuwa anaishia kwenye zizi. Mara baada ya sekunde kadhaa sasa, anaonekana Kipyenga alikuwa anatoka ndani kwake na kuanza kusalimiana na Mkatakamba, na huku alikuwa anamkaribisha kwa furaha rafiki yake. Nilikuwa sina uhakika kabisa kama nitakukuta nyumbani ese, kwa sababu alisema kwamba ataenda kufuatilia mizinga kwa Njoroge kule. Mkatakamba alianzisha mazungumzo. Hakumbe alikuwa haona uhakika eh. Sasa umejuaje kama nitakuwepo? Si mke wako Sona ndio ameniambia kwamba upo. Nimekutana naye njiani huko. Ehe, Mkatakamba, una mipango gani ndugu yangu? Maana ya kutokea ameshatokea na maisha lazima yaendelee. Ni kweli kabisa rafiki yangu, lakini bado kichwani mwangu kuna kama kaugumu fulani hivi kwa kukubaliana na hiki ambacho kimetokea. Sikiliza, usiwe mjinga. Unakumbuka kilichomtokea Gawande? Ndio hiki ambacho kimekutokea wewe pia sasa. Usiwe kama Njoroge. Mimi mwenzako sikupoteza muda, angalia ninavyofurahia na mke wangu Sona hapa.
Ndivyo ambavyo nawe pia hutakiwi kupoteza muda, tafuta mke mwingine, oa. Unakumbuka ile siku tuliyoenda kwa Njoroge ile? Nilikuwa namuona mtu wa ajabu kweli kweli, sikuwa namuelewa kabisa. Lakini sasa hivi nimeelewa alikuwa anapitia kwenye mazingira gani. Lakini kumbuka kwamba maisha lazima yaendelee, Mkatakamba, ndicho ambacho mimi namaanisha. Kwanza kabisa kubaliana na matokeo ya kwamba Asa yupo tena, ameshakufa. Lakini pili, futa kabisa lile wazo kwamba ulimchumbia, maana hilo litaendelea kukuumiza. Na tatu, unatakiwa ujipange kusudi uchumbie upya, na mabinti wako wengi, hutakiwa kupoteza muda, Mkatakamba. Kipyenga alikuwa anaendelea kumshauri Vera rafiki yake ambaye huyu alikuwa anaonekana kuinamisha kichwa chini kumsikiliza tu. Kuna mabinti wawili mimi nimewaona. Kati ya hao mmoja wapo nina hakika atakufaa, na watu wawili bado hawajavalishwa kabisa ndoki. Ni wapi hao? Mkatakamba aliuliza vile kwa makini kweli kweli. Kuna yule Tandi mtoto wa Mafyobe, halafu kuna Silinde mtoto wa Sanjiku. Kati ya hawa mmoja wapo atakufaa, wewe unaonaje? Anaonekana sasa Mkatakamba alikuwa anajitafakari na kukaa vizuri na huku alikuwa anatabasamu. Mara baada ya wiki moja kupita sasa, anaonekana Asa alikuwa ameshazoea mazingira ya mjini, na akiwa yuko chumbani akikunja nguo, na huko nje ndio dada yake alikuwa anarejea kutokea chuo, na huko alikuwa anazungumza na simu dada yake huyo Wande. Namshukuru sana Mungu amefanikiwa kupata nafasi, na Jumatatu la wiki ya kesho ndio itabidi akaripoti. Wande alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa anavua viatu na kuviweka sehemu yake, na kisha akaendelea tu kuzungumza. Ndiyo ilikuwa nimlete wiki iliyopita, lakini sasa Sister Mary aliniambia kwamba atakuwa na semina ya wiki mbili. Kwa hivyo sasa akaniambia kwamba nimlete Jumamosi ya wiki ijayo. Kwa hivyo huko sister tunakuja Jumamosi. Wande alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu na huko alikuwa anacheka na kukaa kitandani, na Asa alikuwa anaendelea tu kukunja nguo zake. Na sasa huko kwenye utawapo, nisiuseme moyo wa mtu, ni yeye mwenyewe tu kama ataamua itawezekana sister. Lakini kwa kuwa Jumamosi nitakuja naye basi utamuuliza wewe mwenyewe. Wande alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu na kumfanya Asa abaki akiwa anamtazama tu. Amina sister, amina. Sawa, haina shida. Haya bye. Alizungumza vile kisha alikata simu na kumgeukia Asa. Sasa ndugu yangu, mambo huku yameshakamilika, shule ni Jumatatu, kitambaa ndio hiki hapa, kesho tukaongozane kwa fundi ukapime. Alizungumza pale Wande na huku alikuwa anamkabidhi kitambaa cha sare ya shule. Asa alikichukua kile kitambaa na kisha kuanza kukitazama na kuonekana kabisa usoni alikuwa amekifurahia. Jioni ilipofika, wanaonekana sasa wakina Rahima walikuwa wamekaa eneo ambalo walikuwa wanapenda sana kukaa kila siku kwa ajili ya mazungumzo, na huku walikuwa wanacheka na kufurahia tu. Watu hawa walikuwa wamezoeana sana kiasi kwamba walikuwa mpaka wanataniana na kucheka wakiwa pamoja, na ilifikia kwao kutaniana ni jambo la kawaida kabisa kwenye maisha. Okay jamani, inatosha sasa, tuachane na hizo mambo. Let be serious now. Amani, tupeni feedback. Rahima alizungumza vile. Anaonekana sasa Amani alikuwa anampatia ishara Emi ya kuzungumza, na kisha Emi anaonekana alikuwa anaanza kuzungumza. Jamani, kwa upande wetu sisi kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limekwenda vizuri kabisa. Tulifanikiwa kufika pale BRELA, lakini utaratibu umebadilika. Usajili wote wa mashirika kama haya unapaswa ufanyike wizarani na unafanyika online, lakini sasa kuna mambo yanahitajika ili kufanikisha registration. Kwanza kabisa tunatakiwa kuwa na katiba ya shirika letu, lakini pili, barua kutoka serikali ya mtaa ambapo tunafanya shughuli zetu, na mwisho kuna gharama za kukamilisha usajili ambapo gharama hizo ni shilingi 350,000. Emi alimaliza kuzungumza vile. Aisee, kweli mmepambana. Sasa kwa upande wetu sisi, Rahima alizungumza vile, alafu alimtazama Ino na kisha aliendelea kuzungumza. Ino, hebu zungumza basi. Kwanza nataka nisaishe kabisa kitu hapa. Katiba kwa lugha nyingine ndio hilo andiko. Nadhani nilitaka kuliweka hili sawa, lakini sisi kwa upande wetu tulifanikiwa kukutana na mtu ambaye anaandaa katiba kwa ajili ya hizi ngozi na taasisi nyingine. Huyo mtu ametuhakikisha kwamba katiba kwa ajili ya hii NGO yetu itatumia muda wa wiki 3 kukamilika na gharama huyo mtu itakuwa ni shilingi 200,000. Kwa hivyo sasa muda wote tutakapokuwa tayari tutaanza kazi. Naomba kuwasilisha. Ino alimaliza na alikuwa na tabasamu. Guys, mpaka hapo nasema kwamba tuko vizuri. Mchawi hapa ni pesa tu. Sasa tujadili ili tuone tunazipataje zile 550,000. Rahima alichangia vile.
Hilo ndio jambo la msingi zaidi, Amani alidakia. Rahima, umesema kwamba zinahitajika shilingi ngapi? Wandi alisikika vile. Ni 550,000, mbili ya andiko na 3.5 kwa ajili ya ni 550,000, mbili kwa ajili ya andiko na tatu na kwa ajili ya registrations. Sawa, sasa hapa tuko watano. Itakuwaje kama kila mtu akijikunguta akatoa 110,000? Halafu katika hizo 110,000 tukapeana deadlines, maybe baada ya wiki mbili kila mmoja wameshazipata. Wande alitoa wazo na ukimya ulitawala. Kila mmoja alikuwa anafikiria kile ambacho alikuwa amezungumza. Ni wazo zuri, Amani alisikika akiwa anazungumza vile. Ya, imekaa poa. Ama unasemaje? Rahima alizungumza vile na huku alikuwa anamnyoshea kidole Imo. Ya, wengi wape wazo zuri, Ino alijibu vile. Na Emi akadakia kwamba hilo lilikuwa ni wazo zuri. Mara baada ya wote sasa kukubaliana, walionekana wote walikuwa wanajipigia makofi kama ishara ya kukubaliana kwa kile ambacho walikuwa wamekiamua kwenye hicho kikao chao. Haya, tuje kwenye siku ya mwisho sasa, deadline. Lini iwe ndio mwisho, yani siku ya mwisho ya jambo letu? Rahima aliuliza vile. Sitali imeshaongelewa mara baada ya wiki mbili, Emi alielekea vile. Kwa sasa tumekubaliana mara baada ya wiki mbili hizi pesa zote ziwe zimeshapatikana. Ya, wakajikuta wenzake wote walikuwa wanaitikia kwa pamoja. Na sasa hili limeisha, tuje kwenye jambo la Jack sasa. Nadhani pia mnakumbuka mara ya mwisho tulipanga kwamba tutaenda kumuona, lakini ikashindikana, hatukwenda. Mimi nadhani kesho Jumamosi itakuwa ni siku nzuri kabisa kwenda kumuona. Ama nyinyi wenzangu mnasemaje? Mimi binafsi kwa siku ya kesho nina ratiba nyingine, kuna sehemu natakiwa kumpeleka sana, ni muhimu kweli kweli. Wande alidakia vile. Okay, sawa, na nyinyi wengine? Rahima aliuliza vile. Mimi nitakuwa free, nitaenda, Emi alijibu vile. Hata mimi nitakuwa free pia, Amani naye sasa alijibu vile. Mimi sina ratiba yote kwa siku ya kesho, Ino naye sasa alijibu vile, na huku alikuwa anamtazama tu Wande. Kwa sasa ukimtoa Wande, sisi wengine wote tuliobaki kesho tunakwenda kwa Jacqueline, sio? Rahima aliuliza vile kusudi kupata uhakika zaidi. Pigia msitari, Emi alidakia, na huku alikuwa anawafanya wenzake wabaki tu wakiwa wanacheka. Siku iliyofuata sasa, kama kawaida, ilikuwa ni siku ya Jumamosi na walionekana wakina Rahima walikuwa wanaenda nyumbani kwa mwanadada Jacqueline ambaye huyu ndiye aliyekuwa ni mpenzi wa Samu ambaye alifariki huko kijijini Gwala wakati walipokwenda kufanya research ya kuhusiana na masuala ya ukeketaji kwa wanawake. Waliamua sasa kwenda kumtembelea Jacqueline kusudi kumjulia hali na kumsalimia tu, maana tangu aliporejea mjini hawakuonana naye, na ndipo sasa alipowabidi waende kuonana naye. Jamani, karibuni sana, Jacqueline alisikika alikuwa anawakaribisha vile wageni wake. Ino pamoja na Amani walitangulia kuingia ndani na kumwacha Emi pamoja na Rahima. Walikuwa wamesimama tu mlangoni wakiwa wanatazamana na Jacqueline, na huku kila mmoja alikuwa mwenye furaha kumwona mwenzake. Wao Jackie wetu jamani, za masiku na unavyozidi kunawiri sasa Jackie, Rahima alizungumza pale na huku alikuwa anakumbatiana naye tu. Mara baada ya Rahima kumaliza kukumbatiana na Jacqueline, anaingia ndani na Emi anaonekana kuinama na kisha anashika tumbo la Jacqueline na kulibusu kwa furaha. Na Emi jamani, huishiwi vituko wewe, Jacqueline alizungumza vile na huku alikuwa anakumbatiana tu na Emi. Hapana bwana, sema nilikumisi sana Jackie. Na mbona Wande simuoni? Jacqueline aliuliza vile na huku alikuwa anakwenda kukaa na wageni wake. Wande amepatwa na emergency kidogo, Emi alijibu vile. Na jamani, karibuni, alizungumza vile Jackie na huku alikuwa anakaa. Wote walisikika walikuwa wanaitikia kwamba asante na kisha walikaa. Ehe, naomba nijue mnatumia vinywaji gani jamani? Achana navyo kwanza bwana. Kwanza kabisa sisi sio wakaaji hapa, Rahima alidakia vile. Na jamani, msinifanyie hivyo bwana. Shukuru hata hivi tuko hapa sasa hivi, maana tumevutana kweli kweli huko njiani mpaka tumefika hapa. Maana tumejikusanya kwa umoja wetu, tumekuletea hivi vitu hapa. Rahima alizungumza vile na huku alikuwa anavitoa vitu na kumkabidhi Jackie. Naomba uvipokee tu hata kama ni vidogo. Huu ni upendo wetu kwako na unafahamu tulikuwa tukiishi vizuri sana na Sam. Kwa hivyo ukaribu wako na sisi hautoisha. Wewe ni shemeji wa familia yetu. Tuko na wewe mama, mwanzo mpaka mwisho kabisa. Nashukuruni sana jamani, Mungu atawabariki. Jacqueline akajikuta alikuwa anazungumza pale na kushindwa kabisa kujizuia na machozi yalianza kumtoka.
Haraka sana Amy akanyanyuka na kwenda kukaa pembeni ya Jacqueline, akaanza kumbembeleza na huku wengine walikuwa wako kimya kabisa, wameshikwa na huzuni. Usilie mama, sisi tunakupenda sawa? Amy alizungumza vile, lakini Jacqueline akainama na kuendelea kulia tu. Iliwabidi sasa waanze kumbembeleza bibi ya Jacqueline ambaye huyu alikuwa anajisikia uchungu kwa kufiwa na mchumba wake Sam, ambaye huyu alikuwa amepanga kwamba pindi atakapomaliza chuo basi waoane, lakini ndio hivyo, ya Mungu ni mengi. Alifariki hata kabla ya kumaliza hicho chuo chenyewe. Kwa upande wa pili sasa, kwa kina Wande na mdogo wake Asa, wao walionekana kwenda kutembea kwenye nyumba za watawa, na walionekana walikuwa wanasimama nje ya nyumba moja wakiwa wanasubiria kufunguliwa mlango mara baada ya kugonga. Mara baada ya kusubiria kwa muda kidogo sasa, ulionekana mlango ulikuwa unafunguliwa na alitoka Sister Clementina. Oh, karibuni sana jamani, mmekuwa waaminifu, mmekuja muda sahihi kabisa. Yaani kwa hizi foleni sister, ilitulazimu tuondoke mapema. Wande alizungumza pale na alikuwa na tabasamu mwenyewe. Hawakutaka kupoteza muda. Wote waliingia ndani na walikuwa wanasalimiana na Sister Clementina na kwenda kukaa kwenye viti. Karibu sana Asa, jisikie uko nyumbani. Binafsi nimefurahi sana kukuona hapa, karibu sana. Alisikika Sister Clementina alikuwa anamkaribisha vile Asa. Asante sana sister. Na tena muda si mrefu Sister Mary alikuwa anakuulizia, hebu ngoja kwanza nimpige simu hapa nimwambie kwamba umefika. Alizungumza pale sister na alikuwa anachukua simu yake apate kumpigia Sister Mary. Lakini hata kabla hajampigia mlango na wenyewe sasa uko wanafunguliwa, na kisha akaingia Sister Mary na huko alikuwa anatabasamu mara baada ya kumwona Wande pamoja na mdogo wake Asa. Wande, Mungu wangu, Kristo, Sister Mary alisalimia vile. Tumaini letu sister, Wande aliitikia vile. Shikamoo Sister Mary, Wande alisalimia. Marhaba Wande, afadhali umefika, maana nilikuwa nataka nikupigie simu kukujulisha kwamba watu wameshafika. Anaonekana sasa Sister Mary alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anakaa chini mara baada ya kumsikia Sister Clementina alikuwa amezungumza vile. Na huyu hapa ndiye mdogo wake na Wande. Alisikika Sister Clementina alikuwa anazungumza na huku alikuwa anamnyoshia mkono Asa. Asa, umeshakuwa binti mkubwa sasa. Karibu sana. Sister Mary alikuwa anamkaribisha vile Asa. Asante. Ehe, Wande, nilikupatia maagizo kwamba siku utakapokuja uje na zile fomu za shule kwa ajili ya Asa. Umekumbuka kuja nazo? Sister Mary aliuliza vile. Nimekumbuka sister, nimezibeba. Alizungumza pale Wande na huku alikuwa anazitoa hizo fomu, akamkabidhi zile fomu Sister Mary, na kisha sasa akawa anatoa miwani yake kusudi apate kuzikagua kwa makini. Wakati Sister Mary akiendelea tu kusoma fomu, na kwa upande wa pili inasikika simu ya Sister Clementine alikuwa anaita, na bila kupoteza muda sasa alipokea na kuzungumza naye kwa muda kidogo. Samahani, nimepata udhuru kidogo, lakini nitarejea muda sio mrefu. Sister Clementine alizungumza pale kwa unyenyekevu na huku alikuwa ananyanyuka. Kwa nini umechagua asome day? Haoni kama boarding ndio ingemfaa zaidi? Sister Mary aliuliza vile. Sister, unachokisema ni kweli kabisa. Lakini sasa kama unavyoelewa, mimi na ndugu yangu ni kwa muda mrefu tumekuwa separated. Sasa nimeona kuna haja ya mimi na mdogo wangu tuwe karibu zaidi kusudi kutengeneza chemistry. Lakini mbali na hilo, nahitaji kuwa karibu naye zaidi ili kusudi kumjenga na kufuatilia maendeleo yake ya shule. Yaani sahihi kabisa. Kwa hivyo sasa hizi gharama, kuna gharama za ziada ambazo zitahitajika ukiachana na hizi ambazo zimeainishwa kwenye fomu hapa eh? Hapana, kila kitu hapo kinajitosheleza kabisa. Kwa hivyo sidhani kama kuna gharama za ziada. Nisubiri mara moja. Sister Mary alizungumza pale na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda chumbani. Mara baada ya muda kidogo sasa Sister Mary akarejea kutokea huko chumbani. Mkononi alikuwa na bahasha na kisha alienda kumkabidhi Wande. Taratibu Wande sasa alipokea ile bahasha na huko sister alikuwa anazungumza. Na kwa kuwa uko na mdogo wako sasa najua utahitaji matumizi hapa na pale. Hizi hapa zitakusaidia, kama kuna kingine chochote basi utanijuza. Na kuhusu pesa ya shule hiyo nitakutumia kesho kwenye akaunti yako. Asante sana sister, nashukuru. Wande alishukuru vile. Aya sawa Asa mama, tutaonana kesho kanisani eh? Sister alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Asa. Sister, nashukuru sana, tunaomba sisi tukuache kusudi tuweze kuwahi usafiri. Wande alizungumza vile na huku alikuwa anasimama. Wakati Wande pamoja na mdogo wake wanajiandaa kuondoka, mlango ulifunguliwa Na Sister Clementina akawa ndio anarudi ndani kutokea kule nje ambako alikuwa ameenda. Hey, ndio mnaondoka jamani? Hey, tunawahi sister, unajua tena changamoto ya usafiri ilivyo. Alizungumza pale Wande na huku alikuwa anakwenda kukumbatiana na sister kama ishara ya kumuaga. Mara baada ya mihangaiko ya hapa na pale sasa ilikuwa ni mwishoni mwa wiki, Ino na mpenzi wake Wande walionekana wako kwenye swimming pool wakienjoy maisha na kuogelea. Waliamua sasa kutoka na kwenda kujifurahisha, maana walikuwa na muda mrefu sana hawajafanya swala kama hilo. Mara baada ya kuogelea kwa muda mrefu na huku alikuwa anacheza michezo ya kimahaba ya hapa na pale, alionekana Wande alikuwa anatoka kwenye swimming pool na kwenda kujilaza kwenye viti ambavyo vilikuwa pembeni yake. Wow. Siku inakwenda vizuri kabisa, Wande alizungumza vile na huku alikuwa anajitupia kwenye kiti. Mara baada ya muda sasa, naye sasa Ino alionekana alikuwa anatoka na kwenda kulala kwenye kitanda kingine ambacho hiki kilikuwa pembeni ya kitanda ambacho alikuwa amelala Wande. Taratibu Ino alionekana kuchukua simu yake na kuanza kuperuzi, na alikuwa anawasha data na kuanza kuview status za marafiki zake. Taratibu sasa alianza kuview na huku alikuwa na view status ya kwanza na ya pili ilikuwa ni status ya mwanadada Jacqueline. Kisha sasa aliganda kuitazama hiyo status ya Jacqueline. Taratibu alimgeukia Wande na kumwonyesha kile ambacho alikuwa amekiona kwenye status ya Jacqueline. Jacqueline alikuwa ameweka picha ambayo hii ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amemkumbatiana tu na mpenzi wake Sam enzi za uhai wake, na chini ya picha hiyo alikuwa ameandika ujumbe uliokuwa na kuhuzunisha na kumfanya hata Ino mwenyewe pia ashikwe na huzuni mara baada ya kusoma. Memories will stay forever. Rest in peace my love. Ujumbe ule ulisomeka vile kwenye picha hiyo. Sina fili kabisa Jacqueline anachopitia. Hebu na alichokiposti maskini. Ino alizungumza pale na huku alikuwa anampatia simu Wande. Mwenyezi Mungu amtie nguvu kusema kweli. Wande alizungumza pale na huku alikuwa anaitazama tu ile status ya Jacqueline. Ino akawa sasa amemwachia simu Wande na kuanza kufanya mambo yake mengine, na Wande mwenyewe alikuwa ametulia tu anaitazama ile picha ya Jacqueline. Mara ghafla unaingia ujumbe mfupi kwa juu ya kioo unasomeka kwa ufupi. Darling, vipi mbona upo kimya? Ujumbe unasomeka vile. Anaonekana sasa Wande alikuwa anaona vizuri kabisa ujumbe ule na anaamua sasa kugusa na kisha anaanza kusoma. Lakini hata kabla hajamalizia unaingia ujumbe mwingine uliotumwa na huyo huyo mtu ambaye alikuwa ameseviwa Suzi. Zile pants ambazo ulinunulia jana moja haijanitosha. Ni tena ni ile my favorite color. Ino sasa alijikuta alikuwa anamgeukia Wande na ghafla akamwona kama alikuwa amebadilika usoni na kujikuta alikuwa na wasiwasi. Taratibu Wande sasa aliamua kumrudishia simu yake Ino na kunyanyuka na kuwa alikuwa mwenye uso wa kukwazika, na kisha anaonekana kuchukua vitu vyake na kuona sehemu maalum ya kubadilisha nguo. Ino alipoitazama simu yake sasa ndipo alipogundua kwamba Wande alikuwa amesoma zile meseji za Suzi na ndio maana alikuwa amechukia. Haraka sana alimtazama mpenzi wake na kuanza kumuita, lakini Wande hakuwa tayari kabisa kugeuka wala kuitika. Baby, baby. Ino alisha kuita vile, lakini hakuna aliyemuitikia. Mara baada ya muda sasa alionekana Wande alikuwa anatoka na huku alikuwa ameshavaa nguo zake vizuri na kuondoka zake. Alikuwa anamwacha Ino akiwa hana la kufanya, amedua tu na simu yake mkononi vile vile. Mara baada ya kugombana sasa na mpenzi wake mwanadada Wande alirejea nyumbani kwake na kujilaza, na huku alikuwa anatuliza akili yake, maana alikuwa anahisi kama alikuwa ameshakanyikiwa hivi. Akiwa amejipumzisha kitandani, mara akasikia simu yake ilikuwa inapiga kelele kuashiria kwamba kuna ujumbe mfupi ulikuwa umeingia, na sasa haraka haraka alichukua ile simu kusudi apate kusoma. Wande mwanamke wangu, I'm very sorry. I'm sorry my love. Nafahamu nimekukosea, ndio, sina neno zuri la kujitetea. Na kili ni kweli kabisa nimekukosea. I'm sorry baby. Naomba nisamehe, bado nakuhitaji darling. Maisha yangu bila wewe hayawezi kwenda kabisa. I love you so much. Ujumbe ulisomeka vile na ulikuwa umetoka kwa Ino. Mara baada ya Wande kumaliza kusoma hiyo meseji sasa anaonekana kukaa kimya kwa muda, na kisha anaifuta ile meseji na kuiblock namba ya Ino kabisa, na kisha anachukua kitabu chake ambacho kilikuwa pembeni ya kitanda na kuanza kukisoma. Mara baada ya siku mbili kupita, alionekana Ino alikuwa na Rahima. Walikuwa wamekaa tu sehemu wakiwa wanazungumza, na huku Ino alikuwa anaonekana hana raha kabisa. Walikuwa wamekaa sehemu na huko mikononi mwao walikuwa wameshika madafu, alikuwa anajiburudisha tu kwa hali ambayo alikuwa nayo Ino. Hata hilo dafu lake alikuwa anahisi kama ni chungu.
Nishakuona mara kadhaa ukiwa hauko sawa, lakini hii sasa hivi inaonekana uko na situation very serious. Maana sio kwa msisitizo ule kwenye simu. Aya, niambie sasa kuna kitu gani? Rahima alizungumza vile na alikuwa anakunywa funda moja la maji ya dafu. Anaonekana sasa Ino kwanza alikuwa anashusha pumzi kabla ya kuzungumza, na kisha alikuwa anaanza kuzungumza. Mimi siko sawa na Wande na mimi ndio chanzo. Nakumbuka ilikuwa ni juzi, kuna kitu nilikuwa namuonyesha kwenye simu yangu, lakini kwa bahati mbaya ikaingia message ambayo sio nzuri. Na wakati huo simu yangu ilikuwa na yeye. Kama kawaida yako Ino. Sasa mara baada ya pale mimi na Wande hatuko sawa. Mwanzoni simu zangu alikuwa hapokei na sasa ameamua kuniblock kabisa. Rahima, inanikula sana hii kitu yani. Inaniumiza sana moyoni, trust me. Lakini sasa Ino, kwa nini wewe huwa unafanya makosa ya kujirudia rudia kila mara? Unakumbuka mara ya mwisho nilikuuliza jambo vile ambavyo Wande anahisi unamchiti. Lakini nilipokuwa na wewe ulinihakikishia kwamba ni hisia zake tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Haelewi kiko wapi? Tatizo lako Ino, wewe unaendekeza sana tamaa za kijinga. Hili hata mimi mwenyewe nimeliona kwako. Usawa huu unampata msichana ambaye humgharamiki kwa chochote, lakini anakupenda kwa upendo wake wote. Halafu unafanya ujinga kama huu kweli Ino? Hivyo najua kuna muda na mimi nilikuwa siamini kabisa kama uko serious na Wande kwa mambo ambayo unafanya. Na leo nimejionea mwenyewe kwamba ni kweli haukuwa serious. Niko serious kabisa Rahima, tena very serious. Nisiseme uongo kabisa, na katika maisha yangu yote sijawahi kumpenda mwanamke kama ambavyo nampenda Wande. Sasa kama uko serious na Wande, kwa nini unamchiti mwenzako? Ama upole wake ndio unakufanya wewe macho yawe juu juu? Hii na umezingua sana, wala sikufichi mshikaji wangu. Yaani umezingua. Na kweli kabisa Rahima, nimezingua na ndio maana nimekufuata kusudi tuyajenge. Sasa hapa sijui kabisa hata tunayejenga vipi mwenzangu. Maana da sio kwa jinsi ambavyo umelikoroga mshikaji wangu. Mimi nimeamua kubadilika kabisa Rahima. Nataka kuwa Ino mpya kabisa, sitaki kumpoteza huyo mwanamke. Tatizo lako kuzungumza hivyo sio mara yako ya kwanza Ino. Anyway, mimi nitajaribu kuzungumza naye, lakini sasa hivi natakiwa kuwa serious, sawa? Sasa Rahima, utazungumza naye lini? Zungumza naye sasa hivi, maana mimi simu zangu apokee, ameniblock. Mara baada ya kusikia hivyo sasa naonekana Rahima alikuwa anatoa simu yake kusudi apate kumpigia Wande. Basi wacha nijaribu. Alizungumza vile Rahima na kwa alikuwa anatafuta jina la Wande. Taratibu sasa Rahima alipata jina la Wande na kisha anampigia na kusikilizia kwa kuweka sikioni simu na macho alikuwa kwa Ino tu. Mara kaonekana sasa Ino alikuwa anampatia ishara Rahima ya kwamba ampatie simu kusudi azungumze naye. Ndipo sasa Rahima bila ubisha anaamua kumpatia simu kusudi azungumze naye. Halo? Alisikika Wande alikuwa anazungumza kwenye simu ya Rahima ambayo hii alikuwa ameshika Ino. Yes baby, hello. Alisikika Ino alikuwa anazungumza vile. Wande anaamua kukaa kimya na kisha kumsikiliza Ino kile ambacho alikuwa anazungumza. Baby, ni mimi Ino. Najua nimekukosea sana mpenzi wangu, lakini sikulaumu hata kwa maamuzi yako ya kuni I'm sorry baby, I'm very sorry. Ino alianza kujitetea vile. Pale pale sasa Wande anaamua kukata simu na kumfanya Ino abaki alikuwa anashangaa tu na kutoamini kabisa kama kweli Wande alikuwa amemkatia simu. Amekata simu bwana. Ino alizungumza pale na kwa alikuwa anampatia simu Rahima. Na niliyajua kabisa mimi. Mimi nilikuwa nataka baadaye nizungumze naye kwa utulivu kabisa, lakini wewe una haraka haraka. Ona sasa. Rahima alizungumza vile. Wakati Rahima anajiandaa kuzungumza, mara simu yake ikaanza kuita na kumtaka Ino asubirie, na kisha anaipokea na kuanza kuzungumza. Yes, aro. Alizungumza vile Rahima, kisha alitulia kimya kusikiliza upande wa pili. What? Hivi ilikuwa ni leo? Kwa nini saa ngapi? Rahima alijikuta alikuwa anazungumza vile kwa sauti na huku alikuwa anatazama saa yake mkononi. Aisee, sawa, baada ya dakika 10 tu nitakuwa hapo. Please, please. Alizungumza vile Rahima, alafu alikata simu na kisha alimgeukia Ino. Ino, aisee, mwenzako anahitajika sehemu, acha mimi nikukimbie, sawa? Alizungumza vile Rahima na huku alikuwa anainuka na kuagana na Ino, na kisha aliondoka zake na kumwacha Ino alikuwa anamtazama tu na kuhisi alikuwa amechanganyikiwa.
Mara baada ya kutoka kuzungumza na Rahima na kutopata msaada wote, kijana Ino sasa aliamua sasa kufunga safari kwenda nyumbani ambako alikuwa anaishi mwanadada Wande, ili kusudi apate kuzungumza naye uso kwa uso aone kama anaweza kusikilizwa. Alifika mpaka mlangoni na kisha kujishauri kwa muda na kisha kaamua kugonga mlango na kutulia ili kusudi aje afunguliwe. Mara baada ya muda kidogo sasa alionekana Asa alikuwa anafungua mlango. Mara baada ya muda sasa alionekana Asa alikuwa anafungua mlango na kisha alibaki kwenye bumbuazi. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Ino alikuwa amesimama nje ya nyumba yao akimtazama tu kwa upole. Mambo, Ino alisalimia vile. Asa alibaki alikuwa anashangaa tu kwa muda na kisha aliitikia kwa kichwa kama ilivyo kawaida yake, na hata kabla hajaamua kujibu kwa kinywa chake, mara akasikia sauti ya dada yake alikuwa anamuuliza, Asa vipi, nani huyo? Asa anaonekana sasa alikuwa haelewi kabisa ajibu kitu gani mara baada ya kusikia sauti ya dada yake huko ndani, huku Ino alikuwa haelewi kabisa cha kufanya mara baada ya kutojibiwa. Naomba unitie Wande. Ilibidi sasa Ino ajikaze na kuzungumza, lakini kabla Asa hajasema chochote tunamwona sasa Wande alikuwa anatokea mlangoni na Asa anaamua kumpisha dada yake kwa kurudi ndani. Umesahau kitu gani? Wande aliuliza pale na huku alikuwa anaushikilia mlango. I'm so sorry baby, Ino alizungumza vile kinyonge. Wande hakutaka kabisa mazungumzo mengi na Ino. Alichokifanya yeye ni kurudi ndani na kisha akaufunga mlango kwa nguvu na kubana kabisa na funguo, na huku alikuwa anamwacha Ino alikuwa amejisimamia bila kujua ni kitu gani cha kufanya, maana aliona kama ni nuksi juu ya nuksi kwa siku ile. Hapo ndipo sasa mnatakiwa mjifunze wavulana, na sio tu kwa wavulana bali hata watoto wa kike na wenyewe pia mnatakiwa kujifunza kitu. Sio kisa mtu anakuvumilia na kukupenda alafu wewe ndio unachukua nafasi hiyo kufanya chochote ambacho unahitaji kwake, eti ukijua kwamba hawezi kukuacha wala kukusema. Watu wa namna hiyo wakiamua kukuacha, basi jua kwamba wamekuacha kweli kweli, na hutokuja kumsikia na kurudia tena kukuulizia, labda kama umekufa. Mara baada ya wiki mbili kupita sasa, Rahima pamoja na timu yake waliamua kukutana kwa ajili ya kukusanya pesa ambazo walikuwa wameahidiana kwenye kikao kilichokuwa kimepita. Wande, Amani pamoja na Rahima walionekana kukaa mezani na huku kila mmoja sasa alikuwa anachezea simu yake, na wakati ule alionekana Amy alikuwa amebeba sahani ya chakula na kuja kuweka mezani na kukaa. Mara baada ya muda kidogo sasa anaonekana Wande alikuwa anavuta sahani ya chakula ya Amy na kuitazama na kisha anazungumza. Inaonekana chips zao ni nzuri, eh? Ningejua na mimi ningekuagiza. Alizungumza vile na huku alikuwa anarudisha sahani kwa Amy. Jamani, hata mimi njaa inaniuma kweli. Amani alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka hivi. Anaomba na mimi basi nichukulie chips zege. Wande alizungumza vile na huku alikuwa anatoa pesa na kumkabidhi Amani. Na wewe Rahima vipi tena? Amani aliuliza vile. Na mimi niko furu hapa, labda juisi tu. Mara baada ya kusikia vile sasa, Amani aliamua kuondoka kwenda kuchukua chakula, na huku alikuwa na waacha wakina Wande walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo. Hivi wewe bwana wako yuko wapi? Maana sio kwa kuchelewa huku. Amy alimuuliza vile Wande. Mara baada ya Amy kumuuliza vile Wande hilo swali, anaonekana Rahima alikuwa anaacha kuchezea simu yake na kumtazama Wande, na kisha anayarudisha macho yake kwenye simu na huku alikuwa anatikisa kichwa. Rahima alifanya vile kwa sababu anajua kabisa kinachoendelea kati ya Wande na Ino kilikuwa ni kitu gani, na ndio maana alimtazama Wande kusudi ajue atajibu jibu gani kutokana na ile swali ambalo alikuwa ameulizwa na Amy. Amy, ukiheshimiwa na wewe jaribu kujiheshimu sawa. Habari za Ino mimi zinanihusu kitu gani sasa? Wande alijibu vile kwa jaziba kweli kweli. He, yamekuwa hayo leo. Na tujirie chips wengine. Alizungumza pale Amy na huku alikuwa anaendelea tu kula chips zake. Mara baada ya muda kidogo sasa anaonekana Amani alikuwa anarejea mezani na huku alikuwa amebeba sahani mbili za chakula. Alikwenda kuziweka mezani na huku nyuma yake alikuwa anaonekana mhudumu alikuwa anakuja na glasi mbili za juisi, naye pia alikwenda kuziweka pale pale mezani. Na ningejua na mimi ningekuagiza juisi. Wande alidakia vile. Si ndio ufuate sasa? Amy alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu Wande kwa jicho la pembeni. Wakati wao wakiwa wanajadiliana swala la juisi, mara huko nako Ino akawa anaonekana alikuwa anaingia kwenye ule mgahawa na kwenda kule ambako alikuwa amekaa wenzake. Kiti hicho? Amy alizungumza pale na huku alikuwa anainuka na kumpisha Ino kiti ambacho kilikuwa kinafuatana na kile kiti ambacho alikuwa amekalia Wande. Mara baada ya Amy kufanya vile sasa, huku Ino akiwa anakaa upande mwingine, Alionekana Wande alikuwa anamkata jicho baya mwanadada Emi, ilikuwa na sheria kwamba alikuwa amechukizwa na kile kitendo cha kumpisha Ino aje akae karibu yake. Ni kwani mna kitu gani leo? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Amani alimuuliza vile Wande. Wakati Amani anamaliza hiyo kauli sasa wanaonekana Emi pamoja na Rahima kucheka, na wakati ule sasa anaonekana Wande alikuwa ananyanyuka na Ino akiwa anamtazama na kisha wakaanza kuzungumza. Jamani, samahani sana nimechelewa kidogo. Kawaida yako tutusha kuzoea. Emi alidakia vile. Ino alimtazama Emi kwa jicho la kisirani na huku Wande na sasa alikuwa anarejea mezani akiwa ameshikilia glasi ya juisi aliweka mezani na kisha alikaa kusudi kikao kiendelee. Jamani, tumalize kwanza kula ama tuendelee tu? Rahima aliuliza vile. Kwani kula inazuia nini jamani? Tuendelee tu. Amani alitoa hoja. Ya kweli jamani. Emi aliunga mkono na ukweli anatikisa kichwa. Sasa kikao cha leo ni kwa ajili ya ukusanyaji wa pesa tulizokubaliana. Mimi nimefanikisha kwa upande wangu, pesa yangu hii hapa 110,000. Rahima anaonekana sasa kuwa mtu wa kwanza kutoa pesa na kuweka mezani usawa wake, na kisha anakata funda moja la juisi. Na mimi ya kwangu pia hii hapa. Amali naye sasa alifanya kama ambavyo alikuwa amefanya Rahima. Mara baada ya hawa wawili kufanya hivyo, na wengine nao sasa walionekana kutoa pesa zao na kuziweka mezani, na Rahima alianza sasa kuzipitia pesa za kila mtu na kuzihesabia ili kusudi aone kama ni kweli ziko kamili ama ndio alikuwa anataka kupiga na changa la macho. Alizihesabia pesa zote kwa makini kabisa na kujiridhisha, na kisha akazikusanya zote kwa pamoja na kuziweka kwenye mkoba wake kusudi mambo mengine yaweze kuendelea. Sawa. Sasa zoezi letu limekwenda vizuri. Kinachofuata ni kitu gani hapa? Rahima aliuliza vile. Kinachofuata hapa, mimi na Amani tupewe hesabu yetu tukafuatilia usajili, na nyinyi mchukue hesabu yenu pia mkafuatilia katiba. Hakuna muda wa kupoteza hapa jamani. Emi alizungumza vile. Na Emi, haiko hivyo bwana. Sasa unaanzaje kufuatilia usajili pasipo katiba? Katiba kwanza alafu usajili ndio unafuata. Yenu alimkatisha vile Emi. Au kumbe uko makini eh? Mimi nilikuwa nataka wewe ndio uzungumze sasa. Ni kweli kabisa jamani, lazima tuanze na katiba kwanza alafu baada ya hapo usajili unafuata. Rahima aliunga mkono hoja. Huyu jamaa aliyesema anaandika katiba atatumia muda gani kutukamilishia katiba hiyo? Amani aliuliza vile. Alisema ni wiki 3 tu, lakini cha muhimu zaidi ni kutanguliza advance. Wande alijibu vile. Basi mimi nadhani kikao kingine ni baada ya sisi kukabidhiwa hiyo katiba. Rahima alizungumza vile. So si tumemaliza jamani au? Emi aliuliza vile. Ya, tumemaliza. Baada ya Emi kusikia hilo jibu sasa kutoka kwa Rahima, haraka alianza kunyanyuka na huku alikuwa anatoa pesa na kumkabidhi Wande na huku alikuwa anazungumza. Utanilipia basi. Guys, mimi nawakimbia. Rafiki yangu ana birthday yake leo na ni saa 9 hivi. Kwa hapa na kadi ya mwaliko. Nilikuwa natamani sana niongozane na Amani. Baba utanitapikia we. Emi alizungumza vile kisha alikusanya kile kilicho chake na kuondoka zake. Wakati Emi anaondoka huko nyuma aliwaacha wenzake walikuwa wanacheka na kumtazama Amani. Wakati ule tunamuona sasa Ino alikuwa anahama kiti na kwenda kukaa kiti ambacho kilikuwa karibu na Amani, na huku alikuwa kama na jambo alikuwa anataka kuteta na hivi. Mwezi mmoja ulipita na Asa alikuwa amekwisha anza shule na akiishi pamoja na dada yake Bibi Wande. Ilikuwa ni jioni, Wande akiwa amekaa sebuleni kwake anatazama tu TV. Anaonekana Asa alikuwa anarejea kutoka shule na huku alikuwa mwenye furaha kweli kweli. Na tena bora umewahi kufika, badilisha nguo kwa haraka, tuna safari hapa. Wande alizungumza vile. Sawa. Alafu mbona leo unaonekana mwenye furaha sana, kuna kitu gani mwenzangu? Hapana dada, mbona kawaida tu. Asa alijibu vile na huku alikuwa anashusha begi. Kwamba mimi leo ndio sikufahamu vizuri mpaka nikusingizia una furaha ama? Alizungumza vile Wande na huku alikuwa anaendelea tu kutazama TV. Mara Asa akawa sasa anamsogelea dada yake na huku alikuwa ameshika mitihani mkononi na kumkabidhi. Taratibu Wande alipokea kisha akaanza kuipitia kwa makini, na huku uso wake ulikuwa unaonekana kujawa na tabasamu, na punde sasa anaamua kunyanyuka na kwenda kumkumbatia mdogo wake Asa. Unanipatia raha sana mdogo wangu. Safi sana. Tukitoka huko tunakokuwa na sasa tutapitia Sirem Bite, ukala ice cream za kutosha mdogo wangu, sawa? Mara baada ya kusikia hivyo sasa Asa alionekana kufurahia, Na huku alikuwa anaelekea chumbani kwake na akipiga makelele. Yaani kwamba furaha ndio imekuzidi ndugu yangu mpaka unasahau kabisa begi la mitihani yako ama? Hasa mara baada ya kusikia hivyo sasa akarejea varandani na kuchukua mitihani yake sambamba na begi lake, na kisha aliondoka tena kuelekea chumbani kwake, na huku alikuwa anaendelea kufurahia tu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji Chetu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.